Bastin, of course, Peter HAS Billion ndo majina yangu na unaendelea kutune in hapa kwetu HBTV ndani na kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe. Kikubwa zaidi ambacho inabidi ni kuinform tu kuhusiana na baadhi ya wanamuziki ambao wamekuwa wakifanya bongo hip hop ni kwamba Rosa Ree huenda akaja kuwa ni moja kati ya matajiri wa kike zaidi ambao wamekuwa wakifanya mziki wa hip hop hapa kwetu Tanzania. Ukiachilia mbali utajiri ambao anao tayari mpaka sasa hivi, lakini kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza siku ya jana kimeweza kudhihirisha kuwa Rosa Ree atakuja kuwa tajiri ambaye kama hatoshika nafasi ya kwanza basi hataweza kukosa nafasi tatu za matajiri ambao wanafanya mziki wa hip hop hapa kwetu Tanzania. Siku ya jana aliweza kuita waandishi wa habari ambapo ilikuwa ni katika location ya Tegeta, akiwa anajaribu kuwaonesha ni kwa namna gani ambavyo ameweza kupata management nzuri na imeweza kumfanyia vitu vingine tofauti ambavyo ni kuweza kupata management nyingine tena mpya, kuweza kupata usimamizi tena mpya na kuweza kupata vitu vingine vipya zaidi kwenye maisha yake ambavyo vitakuja kuwa msaada kwenye maisha yake ya mziki pamoja na maisha yake mengine ya kawaida ambayo kama binadamu wengine tumekuwa tukiyafanya. Rosa Ree ameweza kupata management ama ameweza kupata recording label mpya ambayo itakuwa inamsimamia kazi zake zote za kimziki Tanzania na nje ya mipaka pia ya Tanzania, na kuanzia mnamo tarehe 29 mwezi wa 5 2017, siku ambayo ameweza kuitisha waandishi wa habari waweze kumsimamia ama waweze kusikiliza kile ambacho anaenda kukiongea, ni kwamba Rosa Ree ameweza kupata ama kusainiwa na usimamizi mpya ambayo inajulikana kwa jina la Aridimo Production ambayo inapatikana South Africa, nikimaanisha Afrika ya Kusini. Kuanzia siku ya jana ni kwamba ameweza kutangaza hisia kuwa kuanzia hapo basi Rosa Ree atakuwa anafanya kazi chini ya usimamizi wa hiyo management. Kama tunavyojua kuwa siku zote ukiwa chini ya usimamizi wa management wanakuwa ni watu ambao wana push mziki wako kutoka pale ambapo upo na kwenda kwenye viwango vingine kimataifa zaidi. So tutegemea kuwa Rosa Ree atakuwa nyimbo zake zinapatikana kwenye nchi zingine tofauti na Afrika na East Africa, kama tulivyozoea zikienda sana zinafikia Afrika Kusini, zinapigwa kwenye channel kubwa za kimataifa na za nje ya Afrika Kusini pia. So itajulikana kuwa Rosa Ree atakuwa moja kati ya watu ambao mziki wake utakuwa unafahamika sasa dunia nzima, kwa sababu Dimo ni moja kati ya production ambayo inakuwa inafanya miziki mikubwa ya wasanii wakubwa ambao tumekuwa tukiwasikia wakizunguka dunia nzima. Na baadhi ya vitu ambavyo huenda tukaje tukavitegemea kutoka kwake Rosa Ree pamoja na performance ambazo atakuwa anazifanya nje ya nchi, pamoja pia na show ambazo atakuwa anaandaliwa kutoka katika production yake na kwenda kuzifanyia zaidi kimataifa. Na moja kati ya vitu pia ambavyo vinaweza vikakufanya uelewe kuwa Rosa Ree atakuja kuwa the big boss, moja kati ya goddess of rap, ndivyo anavyojiita, the rap goddess or goddess of rap. Amesainiwa kwa mkataba ambao utakuwa unadumu kwa muda wa miaka 3, na tunategemea pia kuanzia hapo atakuwa ni mtu ambaye miaka mitatu ni mingi sana kuja kufanya kazi pamoja na kampuni, na kampuni yenyewe inafanya kazi ya production. So it means kutakuwa na vitu vingi ambavyo Rosa Ree ataweza kuvifanya katika hicho kipindi. Kitu kikubwa tu ambacho naweza kufahamisha kuwa Rosa Ree atakuja kuwa moja kati ya mamilionea ama kama sio mabilionea ambao atakuja kudumu zaidi Tanzania, ni kuwa ni moja kati ya watu ambao kwa sasa wanamiliki nyumba za nguvu, nyumba zenye maana zaidi, ndio naweza nikasema hivyo, kwa sababu nyumba ya kwanza ambayo sasa hivi ameweza kuizindua ama ameweza kukabidhiwa straight up inatokea kule kule Tegeta hapa kwetu Dar es Salaam, nyumba yenye thamani zaidi ya milioni 400 za Kitanzania, pesa ambayo ukisema unaanza kuitafuta hivi kawaida inakuwa ni ngumu sana kuja kuimiliki kwenye maisha yako. Lakini pia kama haitoshi ni kwamba atakuwa ni moja kati ya wadada ambao watakuwa wanamiliki nyumba nyingine yenye thamani zaidi ya milioni 1.2 naira, South African rand. Sio naira kama nilivyosema, South African rand, kwa sababu ni pesa ambayo Kwa kifupi ni kwamba hii pesa ya South Africa ina thamani zaidi kuliko pesa ya Tanzania, japo conversion zake ki kawaida inaniwea ngumu kuizicalculate. Nadhani kama moja kati ya watu ambao unasikia na unaweza ukafahamu kwamba SA rand moja ni shilingi ngapi, then unaweza ukatupa taarifa zaidi juu ya hii kwamba 1.8 million itakuwa inagharimu shilingi ngapi. Pia HAS BILLION ikabidi tu ni kuinform ya kuwa moja kati ya wadada ambao will be the great girl ambaye atakuwa anamiliki pesa ndefu Tanzania, tunaye the goddess of rap Rosa Ree. Asante. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea, of course hii ni HBTV ndani na nje. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, na kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV Tanzania tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza straight up. Tukumeungana nami HB Has Billion kila inapoitwa lao. Asante.